Ongezeko la visa vya ukeketaji nchini limewatia wadau wasiwasi licha yao kuzidi kuweka juhudi kumaliza visa hivyo ambavyo kwa mujibu wa walionusurika ni taratibu zinazosababisha majeraha kwa mwili wa mwanamke japo hazina manufaa yoyote kwake.
FGM inakuanga na four type. The first type tunasema clitoridectomy, that is the first part of the clit ndio inakatwa. Na hiyo clit inakaa kama maua. So ikitolewa it has thousand nerves in it.
Roslyn Guyo ni mmoja tu kati ya wengi walionusurika baada ya kukeketwa mara mbili na kumwacha na makovu sio tu ya nje ya mwili bali pia ya kiafya.
Wakati wali repeat wakisema kuna kitu imebaki, hawakuwa wameniachia kila kitu, ile nimezimeshon hapo organs which are inside my vaginal wall or in the vulva. And that is when I had distended abdomen, singeweza kupass mkojo, the bleeding and whatsoever, and I was tied from the thigh to the toe, and of which that is the tradition. Even when passing urine, I have to lie on one side ndio niweze kutoa mkojo.
Ilimlazimu kutafuta matibabu kurekebisha baadhi ya majeraha yaliyomfanya hata kushindwa kutoa mkojo.
The doctor who is there, the Njoroge, he said to my mother, I might not even get married, neither will I go to, will I, hata siwezi nikaweza kuzaa. So I was deinfibulated, meaning that I was cut ndio for me to have the urine and the pass to come through. It was really painful procedure. I had pain, I had bleeding, which was profuse. I had infection, which of course I stayed with that distended abdomen for some week.
Japo Roslyn sasa ni mama ya wasichana wanne, furaha yake ni kuhakikisha hakuna msichana au mwanamke mwingine atakayepitia madhila aliyopitia.
Me as Roslyn, my four girls don't go through FGM. And in this way, I felt that I have been saved mine, I will also save the community.
Kulingana na mkurugenzi wa bodi ya kupinga ukeketaji Bernadette Loloju, kupanda kwa visa vya ukeketaji kumesababishwa na wanawake wengi kutafuta huduma za ukeketaji kutoka hospitalini, akisema kuna haja ya kuwashirikisha waathiriwa katika kumaliza ukeketaji.
The moment there is no market, like there is no child to be circumcised, there is no woman calling a healthcare worker to come and cut their child, then that means that that market will be gone. So they'll not be having anybody to come and cut. So we are bringing in the survivors, the women who have gone through FGM themselves, to say that they cannot continue cutting their own daughters because themselves, they've gone through a lot of pain and a lot of suffering and trauma. And we are seeing a lot of survivors now coming out, survivors being able to bring their voices onto the table, and really women who have gone through FGM themselves saying they will not cut their own daughters. And the moment we have mothers who are FGM survivors themselves not cutting their own daughters, then we will have cut that link.
Na japo ukeketaji hufanyiwa wasichana na wanawake, madhara yake huwapata wanaume kwa njia moja au nyingine. Hii ikiashiria pia haja ya kuwashirikisha wanaume katika vita hivi.
During intimacy, these men have been known to report to us injuries. And because of that, you find now, first of all, they have anxiety in themselves. They are emotionally disturbed. This is painful when they have those injuries. It's painful. What does that mean? Even now they begin to avoid. Avoidance. Avoiding sexual relationships with their own partners. If a young man is socialized into believing, when I marry, I must marry what? A girl who has undergone the cut. That's it. That's what you will know. Now, we need to bring these young men. We need to bring the older men. We need to look age sects, yes, and bring them on board.
Robbie Omondi, K24, makala ya Siha Yangu.